Hapana. Kwani huyu jamaa Kibe si umemea nywele kwa mapua, kwa mkundu umemea nywele, si ndio? Private part siko na nywele, makwapa siko na nywele. Unaweza pregnant someone hadi umpe mimba. Hatu kwe anko yangu unanipea nini? Uwezi nipiga. Oh, by the way, you know maanko anakuanga wajinga sana. Huyu anko yangu alitaka kufa lakini may his soul rest in peace. Uncles wanakuanga mambo zingine mabaya sana. Hao maanko, masista wa babako, okay, mandugu ya mamako. Masista mama, mandugu wa mamako. Wanakuanga mabaya sana. Let me brief you this story before I proceed with this story naona hapa. It may be the truth. Mimi wakati nilikuwa nasoma pale, my father was not there, my mom was so far. So sisi tunasoma pale, we have two brothers. Let me brief my history kidogo. Two brothers there. One brother, we are two only, and sisters two. How can I? But then, unajua hii dunia unaweza uona mtu ako na pesa na hujui maisha amepitia. Ama unaweza kuwa na pesa lakini unakaa, kuna wazazi ambao wako na pesa lakini unakaa kama mkupapua kabisa. So nilifukuzwa shule kwa sababu ya 50 bob. 50. I was in class what? Class 4, class 5. Can't remember. Even that guy anaongea ukweli, like, he can remember everything. That guy can remember everything. Huyu Kibe can remember everything. So I was in class 5. So nimeenda pale nimefukuzwa kwa sababu ya 50 bob. Mimi na brother na watoto wengine hapa. Sisi tukaenda pale tukatafuta kuni, tukaenda tukapeleka pale market. Shoti yangu hivi ilikuwa ile suruali yangu ile ya shule. Matako huku imetoboka na huku na huku. Tembea na slippers ile ya kala inaitwa kala. Uniform hata sijui niliosha lini. Kuna ishi kwa shosho. My friend. Ama uncle ni washijinga. Sasa mimi napeleka kuni kule kule market niuze. Ile ni part. Alafu hiyo kuni nilibeba hata haikuwa nafika 50 bob. Na nimefukuza ma 50 bob ya shule. Ndio maana mimi nikaa chini nasema mtu anaambia na struggle. Nacheka yeye sana. Mimi nime struggle. Na wanko wako, wandugu wa mama yangu kama sita hivi wako na wako na pesa. They have money. They have money. How can you tell me ati dada yako anakufa, ati wewe ulikuwa unatafuta pesa? Wewe ndio ulimuua. Wewe ndio umemuua. Ili utafute hizo mali. Stupid. So instead unipe hiyo 50 unipeleke shule, wewe unaniuliza tena. Huyu uncle yangu ananiuliza. Yes, alikuwa anatoka market, hakuna kaga. He was having a car. And ananiona hapo, anatuona hapo. Tuko na kuna brother yangu hapo. Brother wawili, brother mmoja. And two of my uncles they have a car. Sasa mimi ananipita kule, tulikuwa ni brother yangu, jamaa mwingine, mtoto wa jirani mwingine, tunapeleka kuni pale tunaenda kuuza. Instead of anipe 50 bob man nirudi sana ananiambia turusa hizo kuni huku na upande hapa niregesha nyinyi shule na nini nikupee uniform mpya. Yeye ananiambia siku ingine nikipata mnatembea hapo na mguu tupu na hizo masuruali zenu zimetoboka toboka nitachapa nyinyi kweli kweli. Okay. Ananiambia hivyo. Watu wanasemaga ati mabaya usilipe na mabaya. Mimi nalipa. Mabaya ukinichapa mabaya mimi nakulipa na mabaya. Tumeenda toka. Imagine tunafika kule kuuza zile kuni. Hata hatujalipa. Chief ndio hiyo. Mbona mnauza kuni siku ya shule? Chief amefika. Hatujauza hata. Brother yangu ndani. Yule kijana mwingine ndani. Mimi ndio nilikula nyuma, nilikuwa nyuma. Nikaingia.
Nikatoka kwa dirisha. Wakati niliona ile kitu inaitwa bokarao. Bokarao ni ile kiboko ile wanachapa na chifu anachapanga nayo zile watu. Ile kitu imetengenezwa. Imetengeneza blood na inakuwa ukichapa nayo. Mimi nimeona venye nimeona ile kitu. Sasa yule chief, mimi nimekimbia hadi nyumbani kwa shosho. Nikasema brother yangu ameshikwa na ndugu na jamaa na jirani, mtoto wa jirani hapa pia ameshikwa. Kumbe yule anko yangu ndiye alipiga simu kwa chief ya kwamba kuna watoto wengine hapa wametoka shule wanaenda kuuza kuni, wachape, chukue wachape kabisa. Kumbe alifanya hii connection. Mimi nikakimbia hadi kwa shosho. Nikaenda kwa anko yangu mwingine. Huyo anko yangu mwingine akarudi na mimi pale tulishikwa. Mimi akana nyuma nikaenda pale, alikuwa anaenda kutoa yule brother yangu. So wale mapolisi nasikia wanamwambia ungerudi na huyu hapa anakaa mkora. Sasa wanaambia mimi nakaa mkora. Ningechapa kabisa. Hata hangerudi. Na hata hao ni huyu ndiye ameokoa hawa because amekimbia. Sasa mtu asikudanganye, hawa ma relatives ni watu wazuri. Sijui wanaonanga watu na nini swali. Hawa ma relatives wanatuonanga kama matako yao nini? Unajua ma relative bwana, ma relative ni watu mbaya sana. Yaani ukianza kuomba, unaombea maadui wako wakufe, utapata. Usijaribu kuomba, maana all your relatives ndio watakufa. Kwa relatives wako ndio watakufa. Kama ni maombi yako ina Mungu anaweza timiza. If you pray for God so that your enemies wakufe, utapata tu ma relatives ndio wanakufa. Sio watu wengine, maana relatives tu. Relatives. Relatives. Imagine my relatives. Unaweza fukuzwa shule na relative yako ako hapo tu. Na ako na kazi. Kazi kubwa ambayo inaleta pesa kubwa kubwa. Hiyo haiangalii. Yeye angalii, anaangalia maisha yake na bibi yake na watoto wake. Sasa wewe niambie, siku moja unajua nikuchekeshe. Mimi vile nilimaliza nikaenda nikamaliza class 8 nikaenda, ndio yule sasa fadhila anakuja. Mambo imekuwa sasa imeanza tukamaliza form 4 na hiyo kazi sasa hiyo. Sasa yule Mungu alienda akamchukua yule anko yangu alikuwa anaongea vibaya. Mimi siwezi saidia. Mimi pia nalipa mabaya ni mabaya. So ati Mungu atanibless nikikusaidia wenye ulini frustrate. Hiyo dawe tawe one time. Sasa huyu jamaa, huyu Kibe sio mjinga, huyu jamaa sio mjinga. Amesema vizuri, mama yake alikufa kwa sababu ya mbuzi moja. Huyo wangu amesema amekataa kumtolea mama yake. Unasema mambo ya pesa, ndugu yangu. Hizo pesa ni za Illuminati. Sijasema sijui sasa kila mtu anaweza ona Illuminati. Lakini tafuta hata ng'ombe, fanya nao sacrifice. Uwe ng'ombe upate mali. Sio lazima binadamu. Uwe hata mende. Ndio uwe hata inaitwaje? Hii kitu inaitwaje? Lizard. Hii inaona na macho inaitwaje? Inaona tu na macho. Haiwezi kuona na nini? Burukenge. Ndio uwe hata burukenge utengeneze nayo mali. Kama unataka mali. Usiwe binadamu. Kibe sio mijinga. Aliona ile maisha ametoka, mali alitoka. Hata hii uchawi alikuwa kwa uchawi huyu. Ni anko yake. Ile ni njia ya kutengeneza mali. Sasa ameona huyu jamaa ameokoka, amekuwa mtu smart, ameanza kumuingililia. Mbona kumtafuta kitambo? Alafu huyu ni kijana mkubwa. Huwezi mpiga kama ng'ombe ati enda. Enda sasa hata akienda huko natoke. Unaenda kumfunga huko na dawa. Ila sitoke. Wenye umefunga sister yake, yaani unataka kuwamaliza wote. Unataka kuwamaliza wote. That's what you need, see? Is that right? Is that what you need? Mimi naona ukitoboa, usitoboa, utatoboa. Director Jeff, kitu ya kwanza leta Pastor Nancy.
Leta Pastor Nancy immediately. Huyo kijana si lazima arudi huku. Hata huyo sister yake anafaa atafutwe, apelekwe mbali. Maanake sana na I'm very sure amemfunga na dawa hapo. Ati niende nikulipe kazi ya 100,000. Dawe. God forbid. Alafu if you want to know someone who's bad, unamtajia mambo ya Mungu, anasema usinitajie Mungu. That this guy is Illuminati. Aende huko. Mimi simtaki kwa roho yangu. From episode 1, I don't want you. Subscribe, like and share. My God, drop your comment uniambie huyu mzee ni mzee gani? Can you force a big man like that? Ati mnaenda kunena naye, naye amekataa. Why do you force him? Question mark.